Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر.
جل
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Alhamdulillah, alhamdulillahi al-aliyyi al-arfaqi wa jami'i al-ashya'i wal-mufarraqi dhi an-ni'ami al-wasi'ati al-'azira wal-hikami al-bahirati al-kathira. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi fi ta'ati Allahi azza wa jalla. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwamba akatujalia kuwa katika neema ya imani na neema ya Uislamu. Allah ambaye kwamba katujalia kuwa na afya zilizokuwa sawasawa mpaka wakati huu. Allah ambaye kwamba katujalia kuwa na fikra sahihi na kutambua lengo ambalo kwamba sisi tumeumbiwa la kuja kufanya ibada siku ya leo ya Aljumaa. Allah ambaye kwamba katujalia kuwa na neema mbalimbali ambazo kwamba tukasema labda ni kuzihesabu neema hizo hatuwezi kuzihesabu zote. Pia vile vile Pasina ya kumsahau kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye kafanya kazi kubwa ili lengo na madhumuni Uislamu uweze kwenda mbele, pia vile vile watu watambue nini maana ya Uislamu, kwani watu tulikuwa tunaishi tu kama wanyama enzi hizo, lakini baada ya mtume kutuijia sisi ikawa ni rehma kwetu sisi na kuweza kuitambua haki ilipo na tukaifuata. Ikhwani fillah, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba wanadamu na majini isipokuwa lengo la mimi kuwaumba ni kwa sababu ya kufanya ibada. Hivi leo wapo watu ambao kwamba ni Waislamu kabisa, wamesahau lengo la wao kuumbwa ni lengo gani, kwa sababu tu ya ishtighali za kushughulika na dunia. Akasema msemaji mmoja, fala tatba hawa nafsin fatahawi wa dunyaka allati turdi fatughwi. Haya ndiyo mambo ambayo kwamba yanatupoteza sisi katika hii dunia. Tunaambiwa na wanaochuoni, fala tatba hawa nafsin, usiyafuate matamanio ya nafsi, fatahawi, utaangamia. Wa duniyaka allati turdi fatughwi, na dunia yako ile ambayo kwamba wewe unaipenda, hiyo hiyo ndo itakayokuangamiza. Ikhwani fillah, mada yangu ya hutuba nitazungumzia katika swala zima la kuzitizama nafsi zetu, ni amali gani zimefanya kwa ajili ya kesho kiyama, pia vile vile na kujiandaa na umauti. Nini tufanye ili kesho kiyama tuweze kuwa na makazi yaliyokuwa mazuri, pia vile vile yenye utulivu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Mwenyezi Mungu anatuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi wote ambao kwamba mmemwamini Mwenyezi Mungu, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu ni vipi? Wanaochuoni wanatuambia attaqwa ayaraka Allahu haithu amaraka wa alla yaraka maulaka haithu nahaka. Kumcha Mwenyezi Mungu sio kumwogopa tu, Mengine machafu kafanya. Hapana, kumcha Mwenyezi Mungu ili uitwe wewe ni attaqiyu, ayaraka Allahu haithu amaraka, ni kukuona wewe Mwenyezi Mungu pale alipokuamrisha uwe, akuone hapo hapo Mwenyezi Mungu. Wa alla yaraka maulaka, na kutokukuona wewe haithu nahaka, pale alipokukataza. Mwenyezi Mungu amekuamrisha uswali, akuone ukiwa unaswali. Mwenyezi Mungu anakuamrisha ufunge, akuone wewe unafunga. Mwenyezi Mungu anakuamrisha ufanye mambo ya khairati mbalimbali, basi akuone humo humo. Mwenyezi Mungu anakukataza mambo mabaya, usiibe, usisengenye, usizini, basi usionekane humo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapotuamrisha sisi kuwa katika jambo, basi jua jambo hilo ni la kheri kwetu sisi, pia vile vile lina manufaa kwetu. Na anapotukataza katika jambo lolote, jua jambo hilo lina madhara kwako wewe, pia lina madhara katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu anapotuamrisha tuswali ana maana, kwa sababu anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala inamkataza mja na mambo mabaya na mambo ya shari. Kwa maana hiyo, yule ambaye kwamba haswali mambo hayo anayo, kwa sababu yeye ile swala yeye haimkatazi na mambo hayo. Ittaqullah, tumche Mwenyezi Mungu. Waltanzur nafsum ma qaddamat lighad, Mwenyezi Mungu anaendelea kusema na itizame nafsi yako ni amali gani iliyotanguliza kwa ajili ya kesho Kiyama. Ni siku ambayo kwamba ni ngumu, ni siku ambayo kwamba haielezeki, ndugu Waislamu. Ni siku ambayo kwamba watu tutakimbiana. Tunaambiwa ni siku ambayo kwamba zitadhihirika siri ambazo kwamba zilikuwa hazijulikani. Siku hiyo, waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, itizame nafsi yako ni amali gani za kheri ilizotanguliza kwa ajili ya kesho Kiyama. Wattaqullah, na mche Mwenyezi Mungu. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa yale yote mnayoyafanya. Yote Mwenyezi Mungu tunayoyafanya kwa siri ima kwa wazi, anayafahamu. Ikhwani fillah, nafsi zetu hivi leo tumejisahau, tumedanganyika na starehe za kimaisha kidunia, tumesahau bado tuna safari ndefu, na huu ndio mwanzo tu. Fala tatba hawa nafsin fatahawi, usifuate matamanio ya dunia yatakuangamiza. Akaendelea kusema Mwenyezi Mungu, wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum, wala msiwe kama wale ambao kwamba wamemsahau Mwenyezi Mungu na wakazisahau nafsi zao. Hivi leo tumejisahau kabisa, pia vile vile tukasahau nafsi zetu ni kitu gani ambazo kwamba zimetanguliza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuambia ya kwamba Alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut wal ajiz man atba'a nafsahu hawaha. Alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mtu mwerevu, mtu mwenye akili ni yule anayeilingania nafsi yake na akawa anafanya matendo ambayo kwamba yatakayokuwa ni msaada kwake yeye baada ya yeye kufa. Huyo ndio mja mwenye akili, anatambua kuna leo na kesho, hahesabu mimi nitaishi tu milele. Anajua leo nipo hai, baada ya muda kidogo na mimi nitakuwa sipo, nitakuwa nimeenda na zawadi gani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akaendelea kusema Mtume, wal ajiz man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi al-amani. Kinyume cha mwerevu ni mtu ambaye kwamba sio mwerevu, ni yule ambaye kwamba anafuata matamanio ya nafsi yake. Nafsi inamwamuru hivi na yeye anaenda umomo, nafsi inamkataza. Maana tunajua siku zote nafsi huwa haiamrishi mambo mema. Nafsi kama nafsi ilivyo ni zaidi ya Ibilisi, haimwamrishi mtu mambo mema. Asiyekuwa mwerevu ni yule anayefuata matamanio ya nafsi yake, pia vile vile akawa anatamani kwa Mwenyezi Mungu nitakuwa na amani tu, labda kwa kuangalia kheri aliyofanya siku mbili tatu, anaona hii basi itakuwa kwangu ni msaada, hii tu basi. Ndugu Waislamu, wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, hayakuwa maisha ya kidunia na starehe zake isipokuwa ni udanganyifu tu. Dunia hii siyo chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuambia kwamba ightanim hamsan kabla khamsin, yapatie faida mambo matano kabla ya mambo matano hayajakufika. Ightanim khamsan kabla khamsin, yapatie faida mambo matano kabla ya mambo matano hayajakufika. Hayataka kabla mautika, kitu cha kwanza, uhai wako upatie faida kabla ya umauti haujakufika. Hayataka kabla mautika, uhai wako upatie faida. Sasa hivi uko hai, tambua utakufa. Sasa uhai utapata faida gani nao? Kwa kule kufanya mambo aliyoyaamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitu cha pili, wasihataka kabla sukumika, uzima wako utumie upate faida, upatie faida huwa uzima na afya uliyokuwa nayo kabla bado hujaumwa. Leo wewe ni mzima, hujui kesho utaamka vipi. Akatuambia msemaji mmoja, thalathatun laisa laha iyabun, alwaktu waljamalu washabab. Vitu vya aina tatu havina marejeo, vikishapita ni basi. Thalathatun laisa laha iyabun, vitu vya aina tatu havina marejeo au havirudi, pale vinapopita ndiyo basi. Alwaktu waljamalu Washabab, kitu cha kwanza ni wakati. Wakati huwa haujirudii. Unapokuwa na wakati, basi utumie ule wakati ipasavyo, sio utumie ule wakati kwa ajili ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitu cha pili ambacho kwamba hakirudi, uzuri haurudi. Useme labda unaweza ukaja ukawa mzuri tena baadaye mara mbili, hicho kitu hakiwezekani. Washababu, na ujana huwa haurudi vile vile. Unapokuwa kijana, basi utumie ujana wako kufanya mambo ya khairati, kwa sababu tunaambiwa ibada ya mtu ambaye kwamba bado ni kijana ni ibada nzuri kulikoni ya yule mtu anayekuja kufanya ibada amezeeka. Kwa sababu hapa anafanya ibada, anajua kabisa hapa nikiacha basi siku zangu ndo hizo. Fanya ibada ukiwa bado kijana. Hayataka kabla mautika, wasihataka kabla sukmika, uzima wako utumie kabla ya maradhi. Wa faraghaka kabla shughulika, basi na nafasi yako muda wako utumie kabla bado hujashughulishwa. Unaweza ukashughulishwa wewe na mambo mbalimbali. Wa shababaka kabla haramika, na ujana wako utumie kabla hujafikwa na uzee. Kuna mambo ambayo kwamba wewe utashindwa kufanya ukiwa uzeeni, tofauti na hivi sasa ukiwa kijana. Wa ghinaka kabla fakrika, na jambo la tano ni utajiri wako utumie kabla hujafakirika bado. Ukiwa na nafasi ya kujitolea katika mambo ya khairati na kusaidia katika mambo ya kusukuma mbele Uislamu, basi saidia, isije ikawa unaanza kujuta baada ya hapo. Ikhwani fillah, maisha haya ya dunia kwetu sisi sio chochote wala sio lolote. Ulimwengu unatupoteza kwa sababu kila siku zinavyozidi kwenda yanakuja mambo mazuri zaidi ya kututamanisha sisi na ya kutupoteza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusimkumbuke aliyetuumba. Ndugu Waislamu, ni wajibu wetu sisi kuangalia nafsi zetu zina amali gani mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi yuliju al-layla fi an-nahar wa yuliju an-nahara fi al-layl waja'alahuma khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Fa ya ibadallah, Usikum wa nafsi fi ta'ati Llahi azza wa jalla marata thania. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu mara ya pili. Tumeelezwa katika hutuba ya kwanza namna ya kuangalia nafsi zetu ni amali gani zilizotangulia kwa ajili au zilizotanguliza kwa ajili ya kesho, na tunakusudia katika hutuba ya pili tuangalie tunajiandaa vipi na umauti. Ndugu Waislamu, tunaambiwa umauti kwetu sisi ni jambo ambalo kwamba halikimbiliki, ni jambo ambalo kwamba hauwezi ukatoa rushwa ili usife. Tumejipanga nalo vipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika hadithi al-Qudsi ya kwamba ya ibn Adam, ewe mwanadamu, kullu yawmin yankusu min umrika wa anta la tadri ma nakasa minka, kila siku inavyokuja siku mpya, basi wewe unaona unaendelea kuwa na umri mkubwa, lakini ile siku inapunguza katika uhai wako na zile siku za kuishi zinazidi kwisha. Kullu yaumin yankusu min umrika wa anta la tadri ma nakasa minka, kila siku inapunguza kitu katika umri wako, na ile hali wewe hujui kinachopungua kwenye umri wako. Lakini sisi unapoisha mwaka tunasema sasa hivi mimi nina miaka labda kadhaa 20, 25, lakini tutambue hiyo miaka 25, kama wewe ulikuwa na miaka 10 ya kuishi ima 25 ya kuishi imepungua. Kwa hiyo umri unapungua, wewe unaona unazidi kuwa mkubwa. Kama ni kaburi unazidi kulisogelea. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema lau raaita al-ajala wa maswirahu ad'afta al-amala wa ghurura. Lau raaita al-ajala wa maswirahu, lau ungeliona muda wako wa kuishi wewe duniani na mwisho wake, ad'afta al-amala wa ghurura, basi ungechukia kule kujiwekea malengo na udanganyifu wa kidunia. Usije ukajiwekea malengo, mimi mwakani nafanya hili na hili na hili. Ungekuwa unaona, usingejiwekea malengo haya. Lau raaita al-ajala wa maswirahu ad'afta al-amala wa ghurura, malengo usingejiwekea wala udanganyifu wa dunia usingeufuata. Akasema msemaji mmoja, nilma badalaka antanala min ad-dunya fa innal mauta akhira. Anamaanisha kwenye huu msemo mdogo, wataalamu wa balagha wanasema ijaz, linakuja tamko ni dogo lakini lina maana pana. Nilma badalaka antanala min ad-dunya fa innal mauta akhira, ni neno dogo, lakini sasa tizama kiundani zaidi. Nil ayuha al-insanu kullama targhabu fi nailihi min hadhihi dunya min almali waljahi waduri walmansibi wasultan walakin fa'lam annaka ghairu mukhalladu. Nil ayuha al-insanu kullama targhabu fi nailihi min hadhihi dunya, fanya ewe mwanadamu lile ambalo kwamba unalitaka kulipata katika hii dunia, lakini fahamu ya kwamba pamoja na hayo yote utakayataka, labda kujenga majumba, Labda kuwa kiongozi, labda kuwa na cheo mbalimbali. Tambua ya kwamba annaka khairu mukhalladun, wewe katika huu ulimwengu sio mkaaji wa milele. Maatamallukuka hadhihi alashya, pamoja na kukusanya kwako vitu hivi, tambua tu wa anna masiraka huwa almaut. Kusanya vyote utakavyokusanya, lakini jua ipo siku hiyo moja ambayo kwamba utafungwa kama pipi. Ikhwani fillah, tutambue kilichotuleta sisi katika huu ulimwengu, tutambue tuendako, basi hapo tutatambua namna gani ya sisi tuishi ili tufike kule tunakoenda kwa salama na amani. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم.
Allahumma arda an khalifati nabiyyika ala tahqiqi sayyidina Abi Bakr as-Siddiq.
الله.
وارض اللهم عن الإمام الأواب سيدنا عمر بن الخطاب.
رضي الله.
وارض اللهم عن ذي النورين والبرهان سيدنا عثمان بن عفان.
رضي الله.
وارض اللهم عن ليث بني خالد سيدنا علي بن أبي طالب.
رضي الله.
وارض اللهم عن الصحابة كلهم أجمعين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين.
Amen.
اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار.
Amen.
اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار.
Amen.
اللهم إنا دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد.
Amen. Amen. Amen.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amen. Amen. Amen.
عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم.